Basi karudi baba mmoja kutoka safari ya mbali, kavimba yake yote mapaja na kutetemeka mwili. Watoto wake wakaja ili kumtaka hali, wakataka na kauli basi iwafae maishani. Mimi mwenyewe pia Mpoki Buya Kamina Mwandagasya nimefata kauli ambao alizungumza baba mmoja ambaye alitoka safari ya mbali, ambaye hatujui hiyo safari aliyotoka ni safari ya namna gani. Hatujui huyo baba mmoja kutoka safari ya mbali alikuwa ametokea wapi huko alikotoka, lakini alirudi nyumbani amevimba yake yote mapaja na kutetemeka mwili. Watoto wake wakaja wakakuta baba yao na hali mbaya sana, wakataka na kauli basi ili wafae maishani. Kama mnataka mali basi mtaipata shambani. Mpoki Buya Kamina Mwandagasya aka mkulima wa mananasi, mkulima wa mananasi, niko shambani. Nimekuja huku kwa ajili ya kuendelea na kilimo cha mananasi. Mkulima wa mananasi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, sana sio tu mananasi, pamoja na mihogo. Mkulima pia wa mihogo Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Tupo sisi basi kama tupo, lakini tulikuwepo kotokako. Tunasema ni amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo basi hakuna. Natamani sana mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya aka mkulima mananasi, natamani sana vita vingeisha jana, natamani sana vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo niseme hivyo? Mimi ni nani leo niseme hivyo? Wanakuambia usitafute amani wakati wa vita, na usitafute vita wakati kuna amani. Usitafute amani wakati wa vita, na usitafute vita wakati kuna amani, kwa sababu ukitafuta amani wakati wa vita hakuna mtu yoyote atakayebaki salama, na ukitafuta vita wakati wa amani pia hakuna mtu yoyote atakayebaki salama. Sasa bado nipo mimi kama sipo, lakini nilikuwepo tu huko nitokako. Tunasema ni amani, amani kama mbinguni, ila cha ajabu ni kwamba amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Hakuna amani hiyo Mashariki ya Kati, hakuna amani hiyo mashariki mwa Ulaya, hakuna amani hiyo mashariki mwa Afrika, nazungumzia Sudani huko, hakuna amani hiyo mashariki ya Kongo. Watu wameendelea kumang'anyuana, watu wameendelea kumang'anyuana, watu wameendelea kumalizana. Sijui niseme ni kwamba watu wamechoka kuishi, sijui kwa nini watu wanauana, sijui, lakini nasema kwamba kwa kuwa wamekubaliana kutokukubaliana katika kwao, wameona njia pekee ya wao ni kumalizana basi. Katika ukuu wa Mwafrika, katika ukuu wa Mwafrika nasema kwamba acha manyang'au basi waendelee kumalizana, acha manyang'au basi waendelee kumalizana. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Taarifa kubwa ni kwamba Israeli bado ilitoa taarifa kwamba wao muda wowote na wakati wowote wanaweza wakaendelea basi kuishambulia Irani. Lakini kuna mlipuko mkubwa umesikika, mlipuko mkubwa umesikika ndani ya taifa la Israeli. Mlipuko huo haujulikani ni nani amepiga. Mlipuko huo haujulikani umelipuliwa lini, haujulikani, lakini mlipuko mkubwa umesikika ndani ya Israeli. Wapo watu ambao wanasema kwamba ni kama vile Irani amepiga makombola huko, lakini makombola hayo yametua ndani ya Israeli, na mwisho wa siku ni kwamba Israeli bado hawajajua makombola hayo yametokea upande gani. Bado hawajajua makombola hayo yametokea upande gani mpaka hivi ninavyozungumza. Lakini utakumbuka pia una mlipuko mkubwa pia ulisikika ndani ya taifa la Irani. Wako watu wakasema kwamba Irani inafanya majaribio yake. Mlipuko mkubwa sana ulisikika kwamba wakasema kwamba Irani pengine huenda inafanya majaribio ya mabomu ya nyuklia, moja mabomu hatari zaidi, one of the most destructive and dangerous weapons which have been made by human being. Lakini usahau pia kwamba katika mambo yote ambayo yanafanyika haya mpaka hivi ninavyozungumza, mimi nipo kijijini na kikubwa zaidi ni kifo cha Ishmael cha Ibrahim Hassan Yahaya ambaye ameuawa Sinwar. Lakini utakumbuka kwamba Irani wana tabia ya kulipa kisasi juu ya kifo ya viongozi mbalimbali. Iran amelipa kisasi kwa Ismail Haniyeh, Iran amelipa kisasi kwa makamanda wake wote wale, na hivi ninavyozungumza ni kwamba bado kisasi ambacho kitakuja kulipwa, ambacho kitatokana na kifo cha Ibrahim Hassan Yahya Sinwar. Kifo cha Ibrahim Hassan Yahya Sinwar hakitaenda hivi hivi. Kifo cha Ibrahim Yahya Hassan Sinwar hakitakwenda hivi hivi. Maana ni kwamba lazima tu watalipa kisasi, lazima Israeli apigike, lazima Israeli achapike namna moja ama nyingine, lazima Israeli achapike, lazima atapigwa tu kama ambavyo anapigwa sasa hivi. Lazima kisasi kiendelee kutokea, lazima Israeli aonje moto wa jiwe. Na pia vile vile wasipokuwa makini, Benjamin Netanyahu huenda akapigwa kombola muda wowote ule. Lakini nafahamu kwamba basi Israeli ni moja ya nchi ambayo inawalinda sana viongozi wake, inawalinda sana viongozi wake, lakini kifo akina mwenyewe na Hezbollah wanashambulia sana Israeli, wanashambulia sana sana Israeli. Mji wa Haifa ule unapigwa kila kukicha kwa kipindi cha miezi 12. Hezbollah amefanikiwa kupiga makombola basi karibia 25,000 kwa kipindi cha miaka 12. Hezbollah wamepiga makombola karibia 25,000 mpaka hivi ninavyo miezi 12 mpaka hivi ninavyozungumza. Israeli imechapika, haifai, hali ni mbaya, amani hakuna, raia wanakimbia ndani ya Israeli, hawajui waelekee wapi. Nchi inapigwa pande saba, inapigwa kutokea Iraki, inapigwa kutokea Syria, inapigwa kutokea Yemen, inapigwa kutokea Irani, inapigwa kutokea Lebanoni, inapigwa kutokea hapa hapa Gaza. Israeli inapigwa kila kona. Israeli wapo katika kipindi ambacho ni kigumu kuliko kipindi kingine chochote kile. Israeli wapo katika kipindi ambacho ni kigumu kuliko kipindi chochote kile, wanapigika vibaya mno. Nyuma yangu ni mananasi hayo. Hayo ni mananasi, wako watu wengi wafahamu. Hayo ni mananasi. Ninaposema Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya aka mkulima wa mananasi, basi tunapaswa kuwa tunaelewana. Hayo nyuma yangu ni mananasi, yana miezi 9 mpaka 10 tangu yapandwe, na mengine yale madogo madogo yana miezi 6 mpaka miezi 7. Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya aka mkulima wa mananasi. Nipo mimi huku kama sipo, lakini nilikuwepo kontokako, nasema ni amani, amani basi kama mbinguni. Kwa hiyo ndicho ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati, na Israeli wamesema kwamba wamemuua basi kamanda mwingine. Kamanda mwingine wameweza basi kumuua. Hizo ni kauli ambazo amezitoa serikali ya Israeli, wamemuua kamanda mwingine. Kamanda huyu ambaye alikuwa ndo anaongoza kikosi cha Hezbollah ama kikosi ama kikundi cha Mwenyezi Mungu ambacho bado kinapambana na taifa la Mungu Israeli, bado kinapambana na taifa la Mungu la Israeli. Na pia vile vile wamesema kwamba Waisraeli kuua viongozi, kumaliza viongozi, kuwateteza viongozi wa Hezbollah ama wa Hamas haimaanishi kwamba basi Hezbollah wataacha kuishambulia Israeli. Haimaanishi kwamba basi Hamas mbali na kwamba viongozi wake wamekufa, haimaanishi kwamba vita ndio vitaisha. Hapana, vita vitaendelea. Hamas wataendelea, Hezbollah wataendelea, Wahouthi wataendelea, hata Israeli auwe viongozi wote, lakini bado vita vitaendelea. Na Israeli inachomeka moto, Haifa inawaka moto, Tel Aviv inawaka moto, karibia watu 100,000 kaskazini mwa Israeli wamehamishwa, wamehama makazi yao kuepuka ama kuyakimbia makombora, kuepuka ama kuyakimbia makombora yanayovurumushwa na Hezbollah, yanayovurumushwa na pia na hawa Wahuthi, yanayovurumushwa pia na hawa tunawazungumzia hapa Gaza, Hamas na Islamic Jihad na Palestinian Resistance Army of Iraq, no, Resistance Army of Iraq. Maana ni kwamba Israel ina maadui wengi kupita maelezo, usalama wake ni mdogo sana. Akitoboa basi kuna mkono wa mtu. Myahudi akitoboa basi kuna mkono wa mtu. Lakini ninavyozungumza sasa hivi hali ni mbaya, wanamalizana vibaya mno, japo Myahudi hana nidhamu ya vita. Myahudi hana nidhamu ya vita, anaua mpaka raia, anaua mpaka watoto, anaua mpaka wazee, anashambulia mashule, anashambulia vyuo vikuu, anashambulia misikiti, anashambulia makanisa, anashambulia mpaka maeneo ya kijamii. Myahudi hana nidhamu Ya vita kabisa, hana nidhamu ya vita kabisa Myahudi. Ndio maana mwisho wa siku mpaka Umoja wa Kimataifa unamfokea, mataifa karibia 50 duniani yamemtenga, kwa sababu Myahudi haangalii, yeye ni chapa chapa, yeye ni piga piga, yeye ni lipua lipua, yeye ni choma choma. Myahudi hana nidhamu ya vita, lakini ikumbuke kwamba karma, unachokipanda ndicho utakachokivuna, unachokipanda ndicho utakachokivuna. Myahudi ama Israeli anapanda kile alichokivuna, lakini pia vile vile hata Hamas wenyewe wamepanda kile watakachokivuna. Kinachosababisha vita visifike mwisho ni kwa sababu chuki ipo ndani yao, visasi viko ndani mwao, ardhi watu hawana, wananyanyasika, hofu ya kutawaliwa, ile hofu ya kutawaliwa. Mashariki ya Kati, kitu ambacho wanakichukia, kitu ambacho hakitaki ni ile hofu ya kutawaliwa na manyang'au. Basi ni mimi Mpoki.